Tunaanza na riwaya inayopokelewa kutoka kwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Ni riwaya ambayo Ali ibn Abi Talib anajaribu kumfahamisha mwanadamu ya kuwa lau kama hakuna janna wala moto wala hakuna malipo wala hakuna adhabu, yani binadamu akawa ni kiumbe kwamba amekuja duniani na baada ya duniani hakuna chochote tena baada ya hapa, bado binadamu huyu angelihitaji akhlaqi zilizokuwa nzuri, maadili mema, ili aweze kuishi vizuri katika dunia hii. Hadithi yenyewe inasema hivi, matni yake: an amiri lmuminin Ali ibn Abi Talib qal law kunna la narju jannatan wala naran, lau kama tungekuwa hatutaraji, hatuna matarajio kwamba kuna janna, kuna pepo na kuna moto. Anasema wala thawaban wala iqaban, na wala hakuna thawabu, malipo ya mazuri yale ambayo tumeyatenda, na wala hakuna adhabu ya yale makosa ambayo tutakuwa tumeyafanya. Lakana yambaghi lana an nutaliba bimakarimi lakhlaq, kwamba ingetakiwa bado sisi tutafute maadili yaliyokuwa mazuri. Fa innaha mimma tadullu ala sabili najah, kwani tabia nzuri, maadili mema ni moja ya ishara na vijulisho vya mafanikio ya jamii yoyote. Kwa hiyo sawasawa tuwe ni Waislamu, tusio Waislamu, sawasawa tuwe tuna imani ya akhera na hatuna imani hiyo, na tujalie hakuna pepo wala moto wala malipo yoyote, sisi wenyewe ili tuweze kuishi vizuri, ili tuweze kuishi kwa amani na furaha, ili tuweze kuishi kwa uhuru, lazima tuwe na maadili yaliyokuwa mazuri, wa ila hii dunia itageuka kuwa ni uwanja wa fujo, ni uwanja ambao haukaliki. Kwa hiyo kila binadamu anahitaji aweze kuyapata maadili yaliyokuwa mazuri. Riwaya hii tumeichukua katika Mustadrakul Wasail juzu ya pili safha ya 282. Lakini pia kuna riwaya yapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Tanbihul Khawatir juzu hiyo ni moja, ni safha ya 362, anasema jaala Allahu subhanahu makarima al-akhlaqi silatan bainahu wa baina ibadihi, Mwenyezi Mungu amejalia maadili mema kuwa ndicho kiunganisho baina yake na waja wake. Fahasaba ahadikum an yatamassaka bikhuluqin muttasilin billah, basi na imtoshe kila mmoja wenu na ashikamane na nini? Na tabia ambayo itakuwa ni yenye kumuunganisha baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ibara nyingine ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwalimu mkubwa wa tabia zilizokuwa nzuri, na yeye ndiye ambaye anazilea nafsi zetu kupitia mitume wake ambao anawatuma kwa binadamu, lakini pia ndiye chanzo cha kila fadhila ambayo tunayo na ni chanzo cha kila fadhila ambayo anaweza kuifikia mwanadamu. Kwa hiyo kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujipamba na tabia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiko kunakopatikana nini? Saada. Ndiko kunakopatikana saada ya mtu na binadamu katika maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa tabia zake ambazo tunaziona, twamuona kwamba yeye ni msikivu sana, anasikiliza. Ukijipamba na tabia ya kuwasikiliza wengine pia ni moja ya tabia nzuri ambazo anazipenda Mwenyezi Mungu. Lakini pia ukawa ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma, lakini pia ukawa ni mtu ambaye hauko tayari sharia ya Mwenyezi Mungu ipindishwe na uko tayari kupoteza, kufanya chochote kwa ajili ya kuisimamisha haki na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nukta hiyo ndiyo kwa msingi tuweze kuiashiria katika riwaya hizi.
ambazo ni riwaya mbili tulizokuwa tumezilenga kuzieleza katika kipengele hiki.
Hapa shekhe, kuna swali nadhani watazamaji wakiendelea kutusikiliza.
Naam.
Swali lenyewe ni kwamba ikiwa mwanadamu anahitajia kuwa na maadili,
Naam.
na maadili hapa yaliyokusudiwa na maadili gani?
Naam.
Maadili mema.
Naam.
Na huyu ambaye hana Qur'ani, yani hafuati Qur'ani, maadili mema ambayo anatakiwa yeye kuyafuata ni yapi ili aweze kuishi ndani ya jamii akiwa salama, kwamba huyu ni mtu mwenye maadili na si Muislamu, yani hafuati Qur'ani na hafati kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani vitabu vile vinne tunavyoviitikadi sisi vya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Huyu anatakiwa aishi katika maadili yanayokubalika. Maadili gani? Anafuata maadili gani?
Naam. Hiyo ni nukta muhimu sana na ni swali liko katika sehemu yake kwamba tuna mlahidi na mzandiki pagani asiyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anaamini kwamba yuko anaishi na watu wenzake.
Naam. Naam. Naam.
Akili yake ni kipimo pekee na sahihi cha kumjulisha kwamba tabia fulani ni nzuri ama ni mbaya. Huyu huyu ukamuuliza, je, kuiba ni kuzuri? Atakwambia si kuzuri.
Naam.
Ukamuuliza zinaa ni nzuri? Atakwambia sio nzuri. Ukamwambia, je, ukikuta watu wanakusema mambo mabaya ambayo wewe huyaridhii ni kitu kizuri ama si kitu kizuri? Atakwambia si kizuri, hakitaki.
Naam.
Lakini pia ukirudi katika tabia njema ukamwambia, je, kukutana na mtu ana adabu, anawaheshimu wakubwa, kitu kizuri ama sio? Akwambia kitu kizuri. Mwenye kuwasaidia watu wasiojiweza, kitu kizuri ama sio? Atakwambia ni kizuri. Kwa hiyo akili inahukumu jema na baya, na sharia yaja kufanyaje?
Naam.
Kuaid na kusapoti na kutilia nguvu. Nukta hii nifungue.
Naam.
Kila sharia iliyokuja kukataza jambo ama tabia fulani, utakuta katika akili salama ya binadamu haikubaliani na hilo jambo pia. Kwa hiyo Qur'ani inakuja kufanyaje? Kumzindua na kumkumbusha kwamba hivi ndivyo anavyotakiwa na hivi haitakiwi. Lakini yeye binadamu akikaa tu yeye mwenyewe anaweza kugundua kwamba hili suala halifai na hili halifai. Kwa hiyo kile ambacho akili yake inahukumu, akili salama nakusudia kwamba jamii nzima ukimuuliza kila mtu, hata mtoto mdogo atakwambia ni baya, yeye anatakiwa aliache kwa sababu ni baya.
Naam.
Lakini akikuta ni zuri atalifanya kwa sababu anaamini ni zuri. Labda nije katika nukta ya mustashriqun, wao wanadai kwamba hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sallam Muhammad walikuja na hoja kwamba yeye si mtume na wala hajapokea wahyi, lakini hoja yao ikasimama kwamba alikuwa ni mtu alijipamba na maadili mazuri na alichukia tabia mbaya na maadili machafu yaliokuwa katika jamii yake.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam.
Akawa anaumiza kichwa ni namna gani ataweza kuitoa hii jamii katika unyama huu ailete kwenye utu. Kwa hiyo akasema, akafikia hatua alipofika miaka 40 akafikia njia ya kupata ya kuwafikishia kwamba nafsi yake sasa imetanuka, na akawa nafsi yake inatakhayali kwamba anapata wahi, kumbe ni yeye mwenyewe nafsi yake iliyokuwa safi inamzungumzisha yeye, anadhani kwamba ndiyo wahi, na akawa anafikisha kwa watu, na akaita kwamba mfumo huu sasa wa kurekebisha maadili ya binadamu akaufanya ndio unaitwa dini ya nini? Ya Kiislamu. Kwa vyovyote vile huwezi kukuta kwamba hata asiyekuwa na dini akakubali kwamba kudhulumu ni kitu kizuri. Kwa hiyo yule ambaye hana dini, msingi wa kiakili na akili salama ndiyo hakimu wake, itamuongoza kuhukumu kwamba hili ni zuri na hili ni baya, lakini jamii inayomzunguka inalitizama vipi lile swala, itakuwa pia ni hoja kwake yeye. Na pia dini ya Kiislamu ni dini ya fitra, inaendana na silika za kimaumbile. Jambo lolote ambalo ni baya Qur'ani haiwezi kulifanya zuri, na jambo ambalo ni zuri Qur'ani haifanyi nini kuwa ni baya. Kwa hiyo kutoiamini Qur'ani na kuiamini Qur'ani haiwi ni sababu kwa yule asiyoiamini Qur'ani asitende wema, asiwasaidie watu, asiwaheshimu watu, Asitoe msaada unapohitajika. Lakini pia haina maana kwa aliyekuwa Muislamu asimsaidie huyu ambaye haamini hata uwepo wa Mungu. La, kibinadamu inabidi asaidiane naye, kwa sababu maumbile yake binadamu alivyoumbwa, ameumbwa katika hiyo hali ya kuishi pamoja na mujtama, lakini pia ya kukopi kile ambacho kinaendelea katika jamii yake.
Asante Sheikh.
Kwa hiyo msingi wa kuijenga jamii umesimama katika tabia iliyokuwa nzuri, na tabia ambayo iko mbaya ni tabia inayompeleka mwanadamu katika mrengo wa sheitan. Tabia iliyokuwa nzuri ndiyo usawa na ustawi wa mwanadamu, ambayo njia yake inaishia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutaweza kusema kwa ufupi, siku zote kuna khatani mutaqati'an, kuna khati mbili kinzani, kuna khati ya sheitan na kuna khati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ikiwa utakosea alichokitaka Mwenyezi Mungu, maana yake utaishi katika ile wanaita hukmu ahli aljahiliya. Nimalize kwa hadithi hii, naona muda unakimbia. Kwa dakika hizi kidogo kabla ya mapumziko nitoe hii hadithi. Mtume anasema alhukmu hukman, hukmu Allahi wa hukmu ahli aljahiliya, faman akhtaa hukma Allahi hakama bihukmi ahli aljahiliya.
Asante.
Hukmu ni mbili tu, hukmu ya Mwenyezi Mungu na hukmu ya watu wa jahiliya.
Naam.
Yeyote atakikosea hukmu ya Allah, basi atahukumu kwa hukumu ya watu wa jahiliya. Hailingani na zama zilizopita, za sasa, zijazo. Hatuangalii maendeleo ya sayansi na teknolojia. Maadamu unaenda kinyume na hukumu ya Mwenyezi Mungu, wewe unahukumu katika hukumu ya jahiliya.
Asante sana Shekhe. Ndugu watazamaji, baada ya kumsikiliza Sheikh